A one-day-old infant is receiving treatment at Mama Lucy Kibaki Hospital after being rescued from a pit latrine in the Ruai–Kamulu area in the county of Nairobi. Rescue efforts took approximately 4 hours as residents took it upon themselves to demolish the latrine to save the child. Meanwhile, the suspect believed to have committed the act has gone into hiding. Residents are urging police to intervene and launch investigations to apprehend the woman responsible for the incident.
Ndio tunafunga jamaa wa kuingia kwa choo. Na huyo mtoto. Ngojeni aoshwe. Ngoja, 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 ngoja. Toka, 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 toka.
Lakini wakati alikuwa analilia kwa choo, ilifika mahali akanyamaza. Sasa tulikuwa na hofu sana, tukiwa tulidhani mtoto amekufa, lakini Mungu alimsaidia.
Mimi ilibidi nikimbie nirudi kwa nyumba niende nichukue torch, ndio juu ile shimo ilikuwa deep sana, mtoto haonekani, lakini mnasikia kilia ndani.
Tukaingililia hapo kando, wakanifunga na kamba. Ile kitu ya kustajabisha, sijawahi ingia mimi hata kwa choo yenye iko wazi ama shimo iko wazi, lakini uchungu iliingia, nikaingia hapo ndani na kamba na nikaingia ndani, hata sikusikia hizo mamavi zikinuka, nikaingia nikatoa huyo mtoto.
Sasa kutolewa, kushika hivi kuwekelea kwa bucket kama hii, akasema iko hai. Nikasema asante Mungu.